Siamini ninachokiona dada, yaani siamini. Hivi kweli leo hii Chiku wa kumtuta Mwamini anaenda naye wapi?
Tukae ndugu yangu, nywele za utosi zinasisimka. Mtume Chiku lile ni bomu. Chiku anachukua bomu analipeleka nyumbani kwake. Anatuacha ndugu zake tunasambazika. Chiku anambeba Mwamini nani? Anamuhusu nini?
Ama kweli,
Yaani anatuacha sisi, anaibeba ile takataka. Anatuacha sisi ndugu zake, anachukua ile takataka.
ama kweli, udugu kazi, udugu dada, udugu kazi kweli, nimeamini dada. Ulinipambania sana kwa Chiku, ulimbembeleza sana wakati natoka jela, nikakae kwako ili nitoe nongo hii ya jela, lakini Chiku alikataa kata kata. Leo hii dada Chiku anaenda kumchukua kahaba. Ah!
Yaani mara mia mie ninayoondoka naenda kuolewa huko. Nimeshajua kabisa humu ndani hamna msaada wowote.
Mashavu, unachoongea ni kweli, lakini yule Chiku jamani, nyiso akili yake. Mchana pale binti Msumi anamsomesha, alikuwa anamuongelesha sijui vitu gani, Chiku linaitikia tu kama zimwi.
Sio kweli, tukae. Chiku alielewa sana. Unaenda kujichanganya na wanga. Yaani wewe unaambatana na wachawi kweli? Bikikala mamangu. Malaika yako wako wapi jamani? Wamuone yule Chiku jamani. Chiku anatudharau sisi ndugu zake jamani, anatuona sisi kidakudula usote.
Sasa dada, unalia nini na wewe eh? Ujionee hata huruma na hali yako uliokuwa nayo, utasababishia pressure bure dada.
Mimi nalia uchungu, tukae, nalia uchungu. Yule anambeba nani? Anambeba pale yule ni nani? Anatuacha sisi ndugu zake tuliozaliwa naye. Yule amezaliwa naye. Sasa mwangalie yule pale, yule anateseka tu pale yule. Sio ana nani wala nani wa kumsaidia. Yaani ni ndugu yetu, Mwenyezi Mungu ndo kampa kiuwezo, ndo angetusaidia sisi, katuacha. Anaenda kumchukua mtu ambaye yaani hata amsaidii chochote. Sasa kulia rafiki unalia tu.
Kati.